Kwamba sekta ya mikopo ya kidijitali nchini Kenya imepata msukumo mkubwa baada ya Benki Kuu ya Kenya kuipa Baraka Credit Limited leseni ya kutoa huduma za mikopo ya kidijitali. Idhini hiyo inatarajiwa kupanua upatikanaji wa fedha kwa maelfu ya biashara wadogo na za kaunti, huku ikichochea ukuaji wa huduma za mikopo ya kidijitali zilizo chini ya usimamizi wa kisheria. Katibu mkuu wa idara ya ushirika Patrice Kilemi amesema utoaji wa leseni kwa watoa huduma za mikopo ya kidijitali ni hatua muhimu katika kujenga mfumo wa kifedha ambao unajumuisha zaidi, wenye wazi na uwajibikaji. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Baraka Stephen Kanake amesema leseni hiyo itaharakisha mageuzi ya kidijitali ya kampuni na kuiwezesha kuzindua suluhisho bunifu za mikopo zitakazokidhi mahitaji yanayobadilika ya wafanyabiashara. Idhini hiyo imejiri wakati kampuni hii inaadhimisha miaka 10 ya kutoa huduma za mikopo na ufadhili wa biashara nchini.
We have seen a man that is worth his salt. That
And institutions like Baraka are able to come in, to get regulated by the central bank, to give reasonable interest rate. We know what they are doing is that they are spurring up growth in the small businesses. They are spurring up growth in even in our cooperatives and also within our SACCO system. They're able to partner, and maybe when we have more hands on board, the loan becomes lighter. So really, it's not a question of competition, but it's a question of how do we complement each other, matters financial inclusion.
The trend I'm seeing is, of course, is a lot of responsible lending. In that the central bank is saying that can we give someone a facility? You should be give a facility that you are sure this person is able to pay.